Imani ya Kiislamu kuingia kanisani ni najisi.
Eh. Ehe.
Kwa imani ya Kiislamu hauruhusiwi kuingia kanisani, unaenda kujinajisi.
Mm.
Na ukiingia kanisani inatakiwa utawadhe.
Aha, ukitoka.
Unaelewa kutawadha eh? Unatawadha. Ukitoka kanisa, yaani ukifanikiwa kuingia kanisani hata kama ulikuwa na jambo lolote unalifanya, ukitoka unatakiwa utawadhe.
Ah, sawa. Eh.
Maana yake umenajisika.
Eh, eh.
Kwa hiyo nikasema sasa hii semina inafanyika lakini wengine wanakaa nje au mpaka waingie ndani. Akasema wewe, wengine wanakaa nje wakiwa wengi wanakaa nje, wengine ndani, lakini hata wewe unaweza kukaa tu nje. Ndio kitu alichoniambia. Kwa hiyo nikafika pale, ilikuwa ni maeneo ya Mwanga, maeneo ya juu Kilimahewa hivi. Ndio kulikuwa kuna kanisa la, ndio lipo kanisa la Anglican. Nikasema sawa, tukaenda. Lakini tumeenda, roho yangu nasikia humu ndani kuna vita kali sana. Kwa nini unaenda kanisani? Kumbe shetani anajua nachoenda kukipokea.
Ndio, ndio.
Anajua. Nimefika pale kanisani, tukashuka pale, nikamwambia sasa, mbona kaka, mbona hamna watu hapa nje wanaosikiliza? Na hiyo semina inafundishiwa wapi? Akasema ni humu kanisani, inaonekana watu hawajajaa. Yaani anaendelea kunivuta humu kanisani, lakini ni wewe tu unaweza kukaa nje kwa sababu kama unasikia ukasikiliza. Nikasema Au akaniambia unaweza kaingia lakini ukakaa hata benchi la nyuma tu hapa.
Eh.
Nikasema sawa. Basi hamna jinsi. Kwa sababu mimi lengo lililonileta hapa sio kuisikia injili wala kuokoka. Nimekuja kwa ajili ya nini? Kujifunza ujasiriamali.
Ujasiriamali.
Kwa hiyo nikaingia pale chemba kidogo. Nikaingia pale chemba kidogo kwenye benchi, kwa sababu makanisa mengi ya Anglican huwa yana mabenchi fulani ya kuegamia. Kwa hiyo nikaenda nikakaa kwenye benchi ya nyuma na daftari langu hapa. Nimekaa pale, mtumishi wa Mungu pale yuko anaendelea kufundisha. Wakati anafundisha, utadhani alikuwa yule mtumishi wa Mungu amealikwa kwa ajili yangu. Yaani nilihisi kwamba yule mtumishi huyu kaka alienda kumtafuta ili aje kufundisha somo ambalo linahusu familia yetu huko wetu. Kwa sababu maagano yote alikuwa anayafundisha ndio maisha tuliyoishi. Maagano yote alikuwa anayafundisha na laana zote ambazo tumepitia, mateso yote tuliyopitia, ndio yale yale ambayo tumepitia kwenye familia. Kwa hiyo nikahisi huyu mtu kuna kitu ambacho alikuwa ameambiwa. Sasa nikashangaa ule ujasiriamali ambao kaka ananiambia kwamba anafundisha, nimekuja kujifunza huko wapi? Nashangaa tu linapigwa neno la Mungu. Injili inapigwa, inanichoma ndani. Nikasema sasa hapa ila yanayofundishwa ni kweli kabisa kabisa. Hivi ni vifungo ambavyo tumepitia. Lakini je, namna gani ya kutoka kwenye vifungo hivyo? Swali linakuja ndani. Kwamba je, ni kumwamini tu Yesu peke yake ndo nitaweza kuondoka kwenye vifungo hivyo?
Ndio.
Nikasema acha nisubiri mpaka mwisho. Imepigwa injili pale, imepigwa injili. Mwisho yule mtumishi wa Mungu akasema, na ambaye yuko tayari kuja kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yake aje hapa mbele. I say, mpenzi mtangazaji na msikilizaji, ilikuwa ni vita kubwa mno.
Mm.
Kwa sababu kumbuka, mizimu ipo ndani yangu, mapepo yako ndani yangu. Kwa hiyo kulikuwa na vita kubwa sana.
Okay.
Lakini hatua ya mwisho nilifumba macho nikasema, japokuwa Yesu tunaamini Yesu ni nabii tu peke yake. Kwa sababu tunajua Yesu Masihi mwana wa Mariam, Isa ibn Mariam, Yesu ni nabii kama manabii wengine, kwa sababu tulikuwa ni nabii.
Waislamu wanaita Yesu ni nabii.
Tulikuwa tunafundishwa kuna manabii wakubwa wanne ambaye ni Muhammad, alikuwepo Musa, alikuwepo hapana, Nabii Musa, lakini alikuwepo alipewa Taurati, lakini Daudi alipewa kitabu cha Zaburi, lakini Muhammad, Yesu ambaye ni Isa ibn Mariam ambaye alipewa kitabu cha Injili na Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyepewa Qur'ani. Sasa lakini Isa na Yesu, unajua hii siri ni kubwa sana. Nimekuwa nikifundisha watu habari ya siri ya Isa na Yesu. Ni siri kubwa. Hili jina Isa na Yesu ni majina mawili tofauti.
Tofauti kabisa.
Tofauti kabisa. Na hata utendaji kazi wake ni tofauti. Ndio maana huwezi kulitumia jina la Isa kutoa pepo. Lakini jina la Yesu linatoa pepo.
Haiwezekani.
Na Isa alipozaliwa, alizaliwa chini ya mtende katika mji wa Maka. Lakini Yesu amezaliwa Bethlehem ya Uyahudi. Kwa hiyo hapa tunaona utofauti. Kwa hiyo watu wengine wanasema sisi tunamwamini Isa, Isa ni Yesu yule yule. Hapana, ni vitu viwili tofauti kabisa. Na utendaji kazi ni tofauti. Kama unakumbuka kwenye Matendo ya Mitume ile 13, Biblia inasema watu fulani walienda kwa mganga, walikuwa wapunga pepo, wana waskewa.
Ndio.
Wakajaribu kulitaja jina la Yesu. Walisikia Paulo anatoa pepo kwa jina la Yesu. Wakasema na sisi, na wao wakatamani kulitaja jina la Yesu. Walitumia jina la Yesu kutoa mapepo kwa watu, wale wapunga pepo. Yale mapepo yaliwaambia Yesu tunamjua na Paulo tunamjua, nyie ni kina nani? Kwa hiyo jina la Yesu ni tofauti. Isa, ukilitaja jina la Isa, jaribu tu hata wewe.
Hata wananisikiliza, ajaribu kutumia jina la Isa kutoa pepo, aone kitachomkuta.
Inaweza akacheka tu.
Na sio kucheka, anaweza akapigwa na makofi.
Kwa sababu hamna kitu.
Kwa sababu halina mamlaka yote.
Halina kitu chochote.
Yes, halina mamlaka. Na ni siri nzito kwa sababu ukisoma dini ya Kiislamu kama nilivyosema hapo awali, imekuja mwaka wa 610 baada ya Yesu kuondoka. Kwa hiyo ni siri nzito ambazo zimefichwa mle. Wamekoti baadhi ya vitu tu ndio vikaingizwa mle ili kufananisha kwamba na hii yamkini ni dini sahihi. Kwa sababu walikoti Biblia. Ukisoma Surat al-Baqara ni kitabu cha mwanzo. Surat al-Baqara ni kitabu cha mwanzo. Kwa kuna vitabu vingi ambavyo ukisoma Surat al-Imran ni kitabu cha Mathayo. Surat al-Imran aya 3 kuanzia 1 mpaka 45 ni kitabu cha Mathayo. Kwa hiyo walichukua baadhi, lakini ukiangalia uhalisia kabisa ndani, kitu ambacho kinamtofautisha Muislamu na Mkristo ni kumwamini Yesu kama ni Mwokozi. Hawamwamini kama Yesu ni Mwokozi, kwamba alikuja kuokoa wanadamu na dhambi zao. Hiyo ndio tofauti.
Alafu pia hata kwanza wao tu hawamwamini Yesu, wao wanamwamini Isa.
Wanamwamini Isa ibn Maryam.
Sasa Isa sio Yesu.
Yes. Sasa ni vitu, yes,
Kwa hapa ni wako nje yani ya mfumo. Wako nje ya mfumo.
wako nje na mfumo kabisa, kwa sababu ukimwamini Isa ni tofauti na kumwamini Yesu. Ukimwamini Yesu ni Mwokozi, lakini Isa hajawahi kuokoa.
Lakini pia wao hawaamini juu ya damu ya Yesu.
Yes.
Wanaamini Isa wao hakusulubiwa.
Kwanza Yesu hawaamini kwamba alikufa. Isa ibn Maryam hakusulubiwa msalabani wala hakufa, kwa sababu tulikuwa tunafundishwa kwamba Isa alipaa kwenda mbinguni na atarudi siku ya mwisho.
Hakusulubiwa, yani wao wanaamini hivyo.
Atarudi siku ya mwisho na ndio atakayepiga parapanda ya mwisho. Yaani kwamba Isa ndio atakayepiga parapanda na ndio atakayetoa hukumu, lakini sio Mungu. Siri imefichwa hapo, sio Mungu, lakini sio mwana wa Mungu, kwa maana hakuzaa Mungu wala kuzaliwa. Kwa hiyo siri imefichwa hapo kwamba sio mwana wa Mungu, lakini wanaamini alizaliwa na bikira, lakini wao wanamsema Mariamu, sawa, ni Bikira Mariamu, lakini Mariamu wanamsema wao sio Mariamu yule, kwa sababu wao wanasema ni Mariamu mwana wa Imran ambaye ni dada yake na nani? Na Haruni.
Okay.
Lakini dada yake na Haruni alikuwa ni Miriam, sio Mariamu ambaye anapatikana kwenye kitabu cha Kutoka.
Ndio.
Tunamuona Miriamu ndio yule ambaye alienda kuchukua, alienda kuangalia wakati Musa akiwa mtoto mchanga amewekwa kwenye kisafina. Miriam ndo alipanda juu dada yake kwenye mlima, alipanda kwenye pando fulani kuangalia kile kisafina kule kinakoenda kitaokotwa na nani. Ndio akaona kwamba kimeokotwa na mwana wa mfalme Farao. Baada ya kuwa kimeokotwa na Farao, ndipo analeta habari kwa mama yake kwamba mtoto wa Farao ndio ameokota kile kisafina. Kwa hiyo huyu ni Miriamu ambaye anapatikana kwenye Agano la Kale. Maana yake alishakufa zamani.
Yeah.
Ndio yule ambaye alimdhihaki Musa wakiwa na Haruni mpaka akapigwa ukoma, Kwa hiyo tunaona kwamba dini ya Kiislamu wamekoti tu baadhi ya vitu afu wakachange, wakajaribu kuvitengeneza tengeneza tu kama aya na hadithi na vitu fulani ambavyo havina uhalisia, kwa sababu Mariamu huyu sio ndugu yake na Haruni. Huyu ni mwana wa Daudi. Kwa hiyo unaona hapo tayari utofauti.
Yeah.
Kwa hiyo nilipokaa pale nikaamua kwenda mbele kumpokea Yesu.
Okay.
Nikafika pale nikampokea Yesu. Kwa kweli nilimpokea Yesu, nikainua mikono. Nikasema sasa nataka nione huyo Yesu kama kweli ndio msaada wa familia yetu. Kama ndio atakuja kutukomboa kwenye laana ambazo zimeshindikana. Toka tumezaliwa tunakuta hizi laana zipo. Tumetafuta kila namna ya kuondokana na laana, imeshindikana. Sasa niko tayari kujisacrifice. Kama kweli huyu ni mwana wa Mungu, sio mwana wa Mungu, ni Mungu, whatever. Nikaenda pale, nikamkiri Yesu. Nilipomkiri Yesu kwa Bwana Mwokozi wa maisha yangu, ile ndio ilikuwa safari ya wokovu. Lakini usifikiri kwamba ndio moja kwa moja niliingia kanisani na kuendelea kuabudu. Hapana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baada ya pale nilirudi nyuma mara 7 zaidi.
Sawa.
Ilifika wakati yale majini yanakuja kabisa, yananitokea, yananiambia, hivi umeamua kuwa kafiri na kutuacha? Mizimu inakuja inasema, hivi umeacha agano letu la uganga, nani atakayelifanya? Agano letu la uganga nani atakayelifanya? Wewe unataka kukimbilia huko. Sasa yakaja maswali mengi sana. Unajua unapompokea Yesu na kumkiri, ndio umetangaza vita dhidi ya wokovu.
Yeah.
Maswali mengi yakawa yanakuja, hivi kama Yesu kweli ni Mungu, kwa nini alikufa? Kwa nini hivi? Kwa nini hivi? Kwa sababu siri ya kufa kwa Yesu ndio ukombozi wa mwanadamu. Hapo ndio kuna siri. Ndio maana hata Waislamu huko nimesema hawaambiwi, hawafundishwi habari ya kifo cha Yesu. Haipo. Wanaambiwa tu alipaa na atarudi siku ya mwisho na ataoa na atazaa, kwa sababu hakuonja. Kul nafsi hadhar maut.
Kul nafsi hadhar maut, kwamba kila nafsi itaonja nini?
Mauti.
Mauti. Kwa hiyo lazima na Yesu aje afe, aonje mauti ndio apige parapanda ya mwisho. Kwa hiyo mpaka leo ukimuuliza Muislamu yeyote anadhana hiyo.
Mm.
Shehe yeyote amesoma, hata kama hajasoma, wanafundishwa hivyo madrasa kwamba lazima Yesu atarudi na atapiga parapanda ya mwisho ambaye ni Isa.
Mm.
Baada ya kupiga parapanda ya mwisho ndio kabla ya kupiga parapanda ataoa, kwa sababu hakuwa na mke. Hapo ndio kuna siri nzito.
Ah, wanasema hivyo.
Ni nabii pekee ambaye hakuwa na mke.
Mm.
Hapo ndio unaona ukuu wa Yesu Kristo. Japo wanamtaja Isa, lakini ni ukuu wa Yesu Kristo. Kwa sababu Yesu pekee ndio nabii ambaye alikufa bila dhambi. Lakini Muhammad alikufa na dhambi.
Mm.
Muhammad mpaka leo ukisema Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maana yake amani, rehema na amani ziwe juu yake.
Asamehewe.
Asamehewe makosa kwa sababu alikufa na dhambi.
Mm. Mm.
Lakini Yesu alikufa ni mtakatifu. Na hata wao wanasema Isa aliondoka ni mtakatifu. Ndio maana anaitwa Masihi Isa ibn Maryam, ambaye ana heri katika dunia na ahera.
Mm.
Maana yake Masihi Isa ibn Maryam, Masihi, unaposema tu neno Masihi ni mtio mafuta, mtakatifu, mpako mafuta.
Mpako wa mafuta.
Ndilo neno Masihi Isa ibn Maryam. Ametajwa kwenye Qur'an 3:45. Lakini 5:44 pia imezungumza habari zake na 4:171. Qur'an 4:171 Surat An-Nisa. Sasa nikawa nimerudi nyuma, akasema hapana, hawezi kumwabudu huyu Yesu ukatuacha sisi, hicho kitu hakipo. Nilikutana na vita za ajabu sana. Nakumbuka siku moja nilienda pale nyumbani, wakati hapo niko chuo cha walimu mwaka wa kwanza.
Sawa. Mm.
Nilikuwa chuo cha walimu ndo naingia 2014 mwaka wa kwanza. Nakumbuka ilikuwa kama mwezi wa 12 hivi, nikaenda nyumbani. Niliwaambia nyumbani baba na mama, kama yule kaka yangu alivyosemaga kipindi alipopotea na mimi nikapotea tena. Nikarudi nyumbani nikamwambia baba na mama, mimi sioni umuhimu wa kuendelea kusoma chuo cha kizungu, kusoma chuo cha ualimu. Nataka niendelee kusoma chuo cha Kiarabu, nisome elimu ya Kiarabu, elimu ya dini zaidi, ili nimtumikie Mungu. Yaani mimi moto umewaka ndani kwamba sitaki niendelee kusoma elimu zingine zozote. Yaani naona kama napoteza nini? Muda. Nataka nimwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Hapo kumbuka nimeshatangaza vita.
Okay, okay.
Nataka nimwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake.
Mm.
Wakati huo yule kaka ndo nimerudi hapo, yeye yuko kule anaendelea na shughuli zake za uganga. Na baba hapa ilifika wakati baba akaamua kuacha uganga, akaacha kufanya uganga kwa kiwango kile alichokuwa anakifanya, kwa sababu tayari ameshamkabidhi nani? Kaka yetu Siraji. Kwa sababu kipindi alipoondoka kaka, alipotoroka, mimi niliporudi ndo nilikuwa nimekabidhi, yani nilikuwa ndo yule ambaye nimelithi, nilirithishwa. Maanake baba ilibidi anitazame mimi kwa sababu hakuna mtu mwingine alikuwa amebaki. Anitazame mimi huku tena na agano lile la kule kwenye upande wa mama yangu. Kwa hiyo ndo nilikaa Bennett sana na baba. Nimefanya vitu vingi sana nikiwa na baba, tukiwa na baba. Lakini sasa aliporudi huyu ikabidi sasa akabidhiwe ile la nani? Agano la baba. Kwa hiyo mimi nibaki na lile la upande wa mama. Kwa hiyo mapepo yakasema hatutaki uendelee usome kizungu. Yaani nilikuwa nawaka moto ndani kabisa. Mpaka siku moja nilitaka kutoroka tena na mimi. Nikasema niko tayari, wananilazimisha kusoma. Niko tayari na mimi tena niondoke. Nikatafuta hata chuo cha Kiarabu tena niendelee kuongeza elimu.
Ah.
Nisome elimu akhera na elimu dunia. Habari za elimu hii ya secular achana nayo. Kwa hiyo mama na baba waliniambia hapana, jitahidi umalize chuo. Ukimaliza chuo utaendelea na kusoma na elimu hiyo.
Ndio.
Ukishamaliza hichi chuo kwanza ya Kiarabu kwa muda fulani. Kwa hiyo nikasubiri kwanza wakati naendelea na Kizungu ili nimalize ndo niendelee na elimu ya Kiarabu. Kwa hiyo imefika wakati sasa mapepo yale yananitokea live. Tunapambana katika ulimwengu wa roho. Siku moja nikapelekwa porini.
Mhm.
Nimepelekwa kwenye msitu kabisa mkubwa. Sehemu moja inaitwa Nkange huko.
Mm.
Nimepelekwa kule porini. Nimefika mimi, unajua ilifika kipindi ni kusali. Sasa ilikuwa ndo sala tano. Yaani na uwezo wa kusali hata kama ni barabarani.
Yeah.
Nilikuwa natembea na msala kwenye begi. Nilikuwa na kabegi kangu ka rangi ya njano. Nilikuwa ndo naweka msala wangu. Natembea, yani moto umewaka. Imani ikapamba moto kuliko ilivyokuwa mwanzo.
Mm.
Nilikuwa na uwezo wa kwenda hata sokoni. Naingia soko, yani ikiwa sokoni naangalia muda wa sala. Kama umefika muda wa sala, niko tayari kutandika hata hapo sokoni. Sio ni aibu.
Okay.
Leo nawashangaa watu wanaona aibu kuhubiri Injili. Ndio maana Paulo anasema sionee haya Injili, kwa maana ni uwezo uletao wokovu. Ni uwezo wa Mungu uletao wokovu.
Mm.
Leo watu wanaona haya kutangaza habari njema, hata kushuhudia kama hivi, mtu anaogopa. Lakini huu ni uwezo uletao nini? Wokovu. Mimi nilifika kipindi sioni aibu barabarani, mimi nakimu swala, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, hayya ala salah, hayya ala salah. Yani niko tayari, sioni aibu, siogopi. Ikafika wakati sasa, siku hiyo nimepelekwa porini, porini kabisa, msituni, msituni. Hilo tukio sitalisahau.
Sawa? Ulipelekwaje kwanza?
Yaani nilipelekwa tu, yani mapepo yale yamepanda. Kama yule kakaangu ambaye nitamzungumzia kidogo pale baadaye alivyopotea. Mapepo yakanipeleka porini msituni. Nimeingia kule msituni, nilishangaa. Nikajikuta napiga magoti. Kwanza nilitokea na tafakari fulani. Tafakari fulani. Na tafakari juu ya yale matendo yote ambayo niliyafanya katika ulimwengu wa mwili kabisa na ulimwengu wa roho. Namna ya uganga tulivyoenda kulala makaburini, tulivyofanya watu, nilivyokuwa naingilia nyumba za watu. Kama nilivyosema hapo awali, nilikuwa naingilia nyumba za watu. Mimi nimezini na watu katika ulimwengu wa roho, wa mwili kabisa. Naingia kwenye nyumba ya mtu katika ulimwengu wa roho. Yaani natoka pale kitandani usiku nimelala, naondoka, naenda paka kwenye nyumba ya mtu, naingia. Naingia nafanya uzinifu, nachukua nalala na mabinti, nalala na wanawake, nalala. Mimi nimetembea na mifugo kama nilivyosema, wanyama. Kuna siku moja hadi tumewahi kukamatwa sehemu moja pale pale Kazoemba Tabukale Mashariki, kuna sehemu kuna malalo yaani tuseme makaburini.
Yeah.
Ndio tulikuwa tunaenda kule kuchungia chungia iko mbuzi.
Okay.
Siku moja tulikuwa na kijana mmoja ni bubu. Huyo kijana yupo Mwanza sasa hivi. Akija hapo anaweza akashuhudia. Na wengine, na kijana mmoja alikuwa anaitwa, kama sijasahau, alikuwa anaitwa Fairu. Tulikuwa na wengine tumeenda porini. Alikuwa anaitwa Jamaru. Tumeenda mapolini kule, tulikuwa tunakamata mbuzi. Na hata zile zile tulikuwa tunazichunga, tulikuwa tunazini nazo. Unashikiana mbuzi, unazini nayo. Tunakamata kama ni kondoo tunazini nazo. Sasa siku moja tuko tunaendelea na hivyo, kumbe kuna wamama wako wanakata kuni porini.
Sawa.
Sio wakatushtukia, wakasema hawa watu wanafanya nini huko kwenye mavichaka? Wakasikia ghafla mbuzi wanapiga kelele, wakaja. Sasa sisi hatujui kinachoendelea. Ghafla tunashtukia tu wamama hawako hapo. Kwa hiyo tukakimbia mbio. Sasa tumefanya matendo mengi ya ajabu. Tumefanya matendo mengi ya ajabu. Tumekunywa damu, tumemeza hirizi, tumefanya nini? Mavitu ya ajabu, tumeenda makaburini, tumefanya matambiko. Sasa nikawa na feel yale yote ambayo tulikuwa tunayafanya. Nasikia ndani kuhukumiwa sana. Hizi napenda niwaambie tu vijana, hii ni roho, ni roho kamili. Ukiona mtu anazini na wanyama, hii imeandikwa kabisa kwenye kitabu cha mambo ya Walawi, ile sura ya 20. Ni laana. Ukiona mtu amezini na mnyama, mtu alalaye na mnyama, ni laana, ni laana kubwa sana. Laana kubwa sana. Mimi nimezini mpaka na watoto wadogo na wanajisi watoto wadogo. Kumbe hiyo roho ndio ilikuwa inaniongoza, inanitumikisha kuyatenda hayo. Yaani inafika wakati hadi ndugu zangu, baadhi ya ndugu zangu nimetembea nao. Ndugu zangu kabisa, hasa wajomba, nimetembea nao, binamu zangu, tumefanya vitu vya ajabu sana. Lakini ukiwa ukiniangalia hivi katika ulimwengu wa mwili mchana, ni mstaarabu sana.
Okay.
Tena ni mpole. Na haya anayozungumza hata mtu akiyasikiliza hawezi akaamini wakati fulani. Lakini nilikuwa natumikishwa katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Kwa sababu kama nilivyosema hapo awali, nilikuwa natokewa na yule mzee, yule babu anakuja na nini. Sasa siku hiyo nimeenda kule porini, nikasema kwa nini haya yote nilikuwa nayafanya? Kwa hiyo nikajikuta natokewa na hali fulani ya kujutia yale yote niliyopitia, yale yote tuliyopitia. Nikasikia kujuta sana. Hapo na kama nakaribia ndo nimerudi, nilishawahi kumpokea Yesu kama na miezi kama kadhaa.
Okay.
Nikasikia kujuta sana. Siku hiyo nilipiga magoti nikatazama juu. Ilikuwa bila kama saa 3. Nikatazama jua, jua lilikuwa ndo limetoka. Nikapiga magoti nikatazama juu, nikasikia kulia sana, nikalia sana, nikalia sana, nikalia sana. Yaani nasikia ndani kuhukumiwa sana. Baada ya kulia sana, hapo niko nalitazama jua, jua lote kama limeshuka liko hapo. Yaani kile kiini cha jua chote kimeshuka hapo. Yaani sisikia hata ule mwanga, ule ukali wa mwanga. Kwa hiyo nikatoka pale nikaanguka chini. Nilipoanguka chini nikaanza kutembea kama nyoka. Natembea kama nyoka.
Naburuzwa hivi, kulikuwa kuna nilipelekwa sehemu fulani, kuna ka nyumba fulani, kuna vile vyumba vya polini shambani ambao watu wanajenga kwa ajili ya kujikinga mvua wakati wa masika.
Okay.
Kwa hiyo nikapelekwa paka kwenye kale kanyumba kale, nikaingia mle ndani.
Mm.
Nilipofika mle nikatulia. Nikajikuta nimetulia pale. Hapo nilishavua shati, nimebaki kwenye nilikuwa nimevaa track fulani hivi. Hapo mwili wote umejaa machozi, makamasi mwili wote, kwa sababu ya kile kilio ambacho nilikuwa nalia.
Mm.
Kwa hiyo nikawa nimelala pale. Nilipolala pale kwa muda fulani, mpaka watu walikuwa porini, watu walikuwa mashambani, baadhi walisikia hizo sauti mpaka wakaja.
Mm.
Baadaye ndio nikaona ufahamu nimezindukana. Nilipozindukana nikajiuliza hivi ni nini kilichonitokea?
Mhm.
Kwa hiyo nikaondoka nikarudi nyumbani. Nifika nyumbani nikamhadisia mama. Mama yake akaniambia, hiyo ni hali tu ya kawaida.
Mhm.
Nikamwambia hivi mama, itakuwa ni nini kimetokea? Akasema hiyo mimi mwenyewe sijui, itakuwa ni hali tu ya kawaida, labda kuna shida fulani na nini. Hakuniambia, akaficha siri.
Sawa.
Lakini mama siri zote, mambo yote yalikuwa yanatokea kwenye familia anayaelewa.
Sawa.
Mambo yote, matukio yote yanayotokea kwenye familia yetu alikuwa anaelewa.
Anayejua. Mm.
Ndio ulikuwa huwezi kumficha kitu. Sasa siku moja tuko kule tumeenda shamba.
Ndio.
Baba yetu huyu alikuwa bado hajafariki. Kwa sababu baba yetu amefariki 2018.
Sawa.
Mwezi wa kwanza tarehe 2. Siku moja tumeenda na baba, tuko kwenye palizi la mahindi. Tunapalia shamba. Tunakaa kule shamba. Wakati huo mimi nasoma chuo sasa, nimekuja kutafuta ada. Tunaenda shamba, wakati mwingine nikaanza kukata miti ya mkaa, nakata miti natengeneza mkaa. Mimi nimefanya kazi nyingi sana. Nimekwambia niliwahi kuuza maji, nimeuza mkaa, nimesafirisha mkaa kutoka Kazuramimba napeleka mjini. Kuna milima kama ulishawahi kufika pale Kigoma, kuna milima mingi sana.
Mm, mm, mm.
Nimefanya kazi nyingi sana. Wakati huo nahangaika kwa ajili ya kutafuta namna ya kujikomboa kwenye swala la elimu pia.
Mm, mm.
Basi nikaenda kule shambani, wakati tumelala usiku mmoja, nikajikuta kwanza majini yalikuja yakasema, yakapanda kwangu, yakasema huyu anatakiwa aoe. Anatakiwa aoe, na akishaoa akimaliza chuo hiki afanye kazi yetu, aendelee na kazi yetu, aachane na elimu hiyo. Lakini aoe kwanza, anatakiwa aoe. Baba akasema sawa. Hapo imepanda tumekaa ndani. Akatakiwa aoe. Akasema sawa ataoa. Kwa hiyo wakaanza mikakati ya kumtafutia nani? Mke, mchumba wa kuoa katika imani ya Kiislamu. Wakamtafuta binti mmoja, yule binti akawa amesema bado ni mdogo na nini, wazazi wake, alikuwa anakaa na shangazi zake. Baadaye ikabidi mimi ndio nihangaike kutafuta. Nikapata mwanamke mmoja hivi ama alikuwa anaitwa Mwajuma. Lakini sasa siku hiyo, siku moja tumelala kule shamba usiku, nikaota tulikuwa na mama tunatembea, tumefika sehemu, ghafla kukatokea moto, yani kama moto fulani, kama watu wanavyoona vimondo vinaanguka vile, moto unakuja. Ghafla tukaanza kukimbia. Tukaanza kukimbia na mama, nikajikuta mama yeye ameenda huku, mimi nikaenda huku. Kwa mama alipoenda huku, ule moto ukamfuata yeye, ukampiga kule. Sasa nikasema huu moto ni wa namna gani? Ni moto wa kichawi au ni moto wa nini? Sikuelewa, unajua. Wakati ule umeenda kule, nikashangaa mama anakuja, kumbe ule moto ulienda ukampiga mama. Ulipompiga mama akaja analalamika, analia, amejishika tumboni. Mwanangu nakufa, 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 nakufa. Nikasema nini mama? Niko kwenye maono. Nakufa, nakufa, ni nini mama? Nimepigwa nakufa. Sijui nini nini, analalamika tu, hajasema ni nini. Sasa nikasema huu moto ni ghafla ule moto ukatokea tena. Tukaanza kukimbia, nikamwambia mama twende huku. Tukakimbia. Tumeenda, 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 tukatokezea sehemu kuna kanisa kubwa. Mfano wa hili. Kanisa kubwa sana. Liko pale, watu wanasifu, wanaabudu. Nikamwambia mama, tuingie humu kanisani. Si unanielewa eh? Tuingie humu kanisani, watu wanasifu na kuabudu. Nikamchukua mama tukaingia mle kanisani. Ile tunaingia mle kanisani, ule moto ukaja ukaishia pale nje kwenye mlango. Tukaingia mle kanisani, nikawaambia wale watu, jamani, mama yangu amepigwa na nguvu fulani, naomba msaidie mumuombee. Wakaanza kumwombea. Ghafla yule mama akawa amepona, mama yangu. Alivyopona tukaanza kumshukuru Mungu. Nikajikuta niko madhabahuni namshukuru Mungu. Nasema Yesu asante kwa maana umemponya mama yangu, na washukuru wale waliomuombea. Mama amekaa hapo. Baada ya hapo nikashtuka kwenye maono. Niliposhtuka nikasema hii ndoto ina maana gani? Unajua sikuelewa maana yake. Hapo tumelala na baba, tuko shambani. Baba niliposhtuka nikamwambia baba, nikamwamsha. Baba, Akaamka. Kuna nini? Akasema, nikamwambia baba, kuna ndoto nimeiota hapa sielewi. Akasema ndoto gani? Nikamuelezea. Nilipomuelezea akasema, we, wote huko kanisani? Sio umeingia kanisani? Hiyo ni mapepo. Lazima hapo ukemee. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Kwa hiyo nikaanza kusoma astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Maana yake astaghfirullah yani ni kujinusuru, yani kuomba rehema kwa Mungu kwamba yale yasikupate ya namna hiyo, kwamba ni mabaya. Baadaye nikamwambia sasa baba, situsali asubuhi. Akasema basi wewe endelea kusali, mimi nikiamka. Sasa ilikuwa kama saa 11. Kwa hiyo nikaamka, nikajiandaa, nikatawadha. Baada ya kutawadha nikatandika msala pale nikasali. Nilipomaliza kusali tukatoka pale ile sasa asubuhi saa 12 imeshafika. Saa moja, ilikuwa saa 12 ikaelekea mpaka saa moja, saa moja tumemaliza shughuli zote pale nyumbani. Saa moja moja tukaingia shambani. Tunafika shambani tuko tunapalilia mahindi. Mama na kaka yetu huyu Siraji, huyu shehe, na dada yetu mama Ahmedi alikuwa wako kijijini pale Kazuramimba mjini, kijijini. Sisi tumelala maporini maeneo ya Nkange. Sasa wakati mama anakuja, yeye ndo anakuja sasa kule mgandani. Akafika kwenye ile kambi ambayo tulikuwa tumefikia. Akaita Baba Shani, Baba Shani. Tukawa tujasikia. Akaita jina langu, Rajabu, Rajabu. Nikaitika. Nikamwambia tuko huku. Akawa amekuja, kuna mtu fulani unavuka, akapandisha akatokezea pale. Ile ametokezea sisi tunapalia hatujui kama ameshafika. Tukashangaa ghafla anatusalimia. Mwakenga kola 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 kwa Kiuga. Tukamsalimia, tukasalimiana pale vizuri. Sasa wakati mimi nainuka macho ili nimjibu, wakati ninamsalimia nikamwamkia shikamoo. Wakati namwamkia mama, ghafla nikashangaa amejishika tumbo, akajishika tumbo akaanza kupiga kelele. Yaani ametoka kijijini ni mzima. Anafika pale wakati tunakutana macho kwa macho mimi na yeye, ndo akapigwa na nguvu fulani. Sikuelewa ni nguvu gani. Nikashangaa amejishika tumbo akaanza kulia, analia tumbo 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 tumbo. Tukasema mama ni nini ni nini? Baba ikabidi aingie shambani. Si unajua? Akaingia shambani akachuma majani fulani, nani miti fulani hivi. Kuna miti fulani inateleza hivi, inaita kama mioka mioka hivi. Akachuma akaileta. Alipoleta pale akatafuna tafuna kidogo, akamwambia tafuna ile kamba kamba. Akatafuna tafuna akameza, lakini tumbo bado linamuuma sana. Kwa hiyo ikabidi tumtoe pale tukampeleka kule kwenye kale kakambi ambako tulikuwa tunalala. Tulipompeleka pale hali ni mbaya, amelalia tumbo. Sasa wakati amelala pale tunahangaika, ndio nikaikumbuka kuna kaka yetu ambaye ni mkubwa huyu aliyeokoka, japokuwa tulishamtenga, lakini tulikuwa tuna mahusiano tu yale madogo, sio ya ndani kabisa. Nikampigia simu nikamwambia, kaka, mama yetu anafanyaje? Amezidiwa, yuko hoi. Akasema sawa, sasa simkimbize hospitali. Tukasema sawa, kwa hiyo tuangalie utaratibu. Baba tena akaingia porini akachuma tena madawa mengine, tukatwanga twanga mimi mwenyewe pale. Wakati huo sijakumbuka ile ndoto kwamba niliota ndoto ya mfano ule ule. Kwa hiyo nikatwanga pale madawa. Baada ya kutwanga yale madawa nikampa maji, nikamkorogea kwenye maji, akawa amekunywa kidogo, akawa amepata kanafuu kidogo. Basi baadaye yule kaka Siraji akawa amekuja na baiskeli, akawa amemchukua, akawa amempeleka kijijini, akampeleka hospitali kupimwa, hakuna tatizo. Akasema mbona hatuna tatizo lolote. Basi lile tukio imefika mida ya jioni, ndo nasikia kama alamu inaniambia, sauti inaniambia, unakumbuka ile tukio lililomtokea mama yako na ile ndoto uliyoiota?
Mhm.
Unajua nilikaa chini kabisa nikasema, mbona kuna uhalisia mkubwa sana wa tukio hili na ile ndoto niliota.
Ulioota.
Je, kuna kusudi gani hapa? Sikuelewa. Unajua, nimefika jioni ile nikamwona baba, nikamwambia baba, unakumbuka ile ndoto niliota na ile tukio lililomtokea mama? Akasema ile ni kweli. Sasa kuna nini hapa? Unajua wote tukabaki njia panda.
Okay.
Kumbe kulikuwa kuna siri kubwa, kwa sababu mama ndo ameshikilia madhabahu.
Mm. Sawa.
Umeelewa eh? Mama ndo ameshikilia madhabahu ya ukoo.
Mm.
Uharibifu wote unaoendelea ni mama. Kwa hiyo asipopigwa mama, sisi hakuna uponyaji.
Okay.
Kumbe ile nguvu ambayo ni taa niliyoiona, nilikuja kuigundua baadaye, ilikuwa ni nguvu ya Mungu ilienda kumshambulia, kwa sababu wokovu wangu ulikuwa umekamatwa.
Sawa.
Baada ya kumpokea Yesu kulikuwa bado kuna mashambulizi ya ile mizimu na yale mapepo kutoka kwake.
Kutoka kwake. Mm.
Na nimeona haya hata baada ya kuokoka ndio nikaja ikafunuliwa sasa, kwa sababu tulikuwa vitu vingine hatuelewi.
Mm. Okay.
Ndio maana niliwahi kusema hapo nyuma kwamba wakati mwingine unaweza ukawa unaishi na mchawi bila kujua kwamba ni mchawi.
Mm.
Yaani mke wako ni mchawi au mume wako ni mchawi au ndugu yako ni mchawi, lakini hujui mpaka ufunuliwe katika ulimwengu wa roho ndio utajua kwamba kweli huyu ni mchawi.
Mm. Okay.
Sasa kilichokuja kutokea, tumekaa tumekaa tumekaa, siku moja tulipomaliza pale, zilipita siku kadhaa, karibia mwaka mmoja, Nikawa mimi nimerudi kwa sababu nilirudi kule chuoni.
Mm.
Wakati naendelea na chuo nakuwa naenda pale kwa kaka hivyo hivyo. Sasa siku moja nimesharudi nimekaa pale kwa kaka baada ya mwaka kama mmoja hivi kupita.
Mhm.
Baada ya kuokoka 2014. Nilikuwa kwenye 2015 hapa.
Sawa.
Nimekaa pale kwa kaka siku moja nikawa nasikiza ushuhuda. Nasikia ushuhuda redioni.
Mhm.
Kulikuwa kuna radio Safina hii inatoa shuhuda, kuna kipindi fulani hivi kama cha shuhuda. Shehe mmoja alikuwa kama Shehe Omari, kwa Shehe Omari sio Omari nani, shamsahau maana siku nyingi. Alikuwa anatoa shuhuda kutokea Iringa. Anasema na yeye pia alikuwa anatumika kwenye madhabahu za giza. Akaelezea namna alivyorisishwa na mizimu ya ukoo ya babu yake, alikuwa anaita mvua kwenye mamilima huko, namna alivyotokea. Sasa ule ushuhuda ukanivutia. Yaani nikasikia tu ndani kama nasikia sauti inaniambia.
Kwa hiyo alikuwa ni shehe ambaye alikuwa ameokoka.
Hey, hapo sasa anashuhudia baada ya kuokoka.
Okay.
Yes. Anashuhudia kile kilichomtokea baada ya kuokoka kama vile mimi ninavyoshuhudia sasa hivi.
Sawa.
Kwa hiyo akasema namna, akaanza kushuhudia namna ilivyokuwa. Sasa ule ushuhuda ulikuwa unaenda Jumanne ndio kipindi. Jumapili ni marudio.
Sawa.
Sasa mimi nikawa namwambia shemeji yangu pale. Namwambia shemeji, utanikumbusha huu ushuhuda. Marudio ni lini? Kama ni Jumapili unikumbushe. Ilikuwa mida ya saa 2 mpaka saa 4 hivi ndo marudio.
Sawa.
Sasa Jumapili akawa ananikumbusha. Mimi bado ni ustadhi, nakuja pale na kanzu yangu na kibaragashia, tunakaa pale wakiwa wanaomba, mimi hata siangalia. Wakiwa wakati wa kula mimi wanaomba, mimi nawaangalia tu hivi. Wakimaliza mimi nakula naondoka na bismillah na nimemaliza.